Nchi ya mbali, wengi waliuliza maswali, je, uhusiano wake yeye na wanawe wakati huu akiwa yuko mbali, je, ana ukaribu nao ama alimwacha baba na dada wa nyumba wanashughulika na watoto, ama pia yeye akiwa katika hii nchi bado anawalea kama mama? So Rose, hayo ndio yalikuwa baadhi ya maswali ambayo watazamaji waliuliza na wangetaka kujua, ndio maana tumekuita tena na tunashukuru kwa kuwa umekuja, so utawajibu.
Asanteni sana, asanteni kwa maswali yenu. Kama nilivyosema katika kipindi kilichopita ya kwamba mimi ni mzazi na bado mimi ni mzazi, hata nikiwa nchi ya Katari mimi bado ni mzazi.
Oh, okay.
Ni ngumu na ni rahisi, inategemea jinsi ambavyo kutoka pale mwanzo maadili ambayo uliwapatia watoto wako. Na nashukuru Mungu kwa sababu kwa uwezo wake, si kwa sababu mimi ni mzuri zaidi, hapana, lakini ni kwa uwezo wa Mungu na neema yake ameweza kunisaidia wakati wale watoto wakiwa wadogo, kuwafundisha namna ya kusali, kusema nao kupitia neno la Mungu, nikifanya kama ni kumrudi yule mtoto, kwa sababu watoto wana utundu wao hapa na pale.
Ndio. Yeah. Ndio.
Na wewe kama mama mzazi, jinsi ambavyo Mungu aliniwezesha kuwarudi wale watoto wangu, ninashukuru. Zaidi ya yote, uhusiano katika familia. Wewe na ndugu zako, wewe na yule mume, vile ambavyo mnahusiana ni muhimu zaidi, kwa sababu hiyo pia itakuwa ni kama foundation na nguvu ya kuweza kuwalea wale watoto. Sasa wale watoto wangu wako chini ya ulinzi ya mama.
Rose, wewe umesema watoto wako ni wakubwa, lakini kuna wazazi wengine walikuwa wanauliza watazamaji kwamba wale wazazi wenye watoto wadogo, je, wako huku? Kunao ambao unamjua labda ambaye aliacha watoto wadogo kabisa, na ule uhusiano ukoje? Kwa sababu wewe kama mzazi, wewe watoto wako tayari ni wakubwa, na labda kuna wawili watatu pale watazamaji wangetamani sana pia kuja huku. Je, unawaambiaje yani na wako na watoto wadogo, je, wawaache ama wahakikishe pia wamefika miaka kama 15 ndo waje kufanya kazi? Unawaambiaje?
Uzazi ni kitu kingine ambacho niseme ni zawadi kubwa sana Mwenyezi Mungu amekupea, na lazima riski tutafute.
Ndio. Ndio.
Na wakati unapofanya uamuzi wa kuacha wale watoto, lazima pia umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie, ndio unapowaacha wale watoto, unajua pia zaidi ya kwamba utawawacha na ndugu zako na baba mzazi ama na nyanya ama na shangazi, ya kwamba Mwenyezi Mungu bado atakuwa pamoja na wao.
Yeah.
So kunao baadhi ninajua wako na watoto wadogo, na ni kwa sababu ya riski ndio maana waliwaacha ili wajaribu kuwatengenezea mazingira.
Ndio. Ndio.
So wako na pia katika kule kuhusiana, wanayo hiyo mitandao ndio bado tunaendelea kutumia.
Ndio.
Unaona, wanaongea na WhatsApp na watoto wao, wana keep in touch na wale ambao waliachia watoto, ndio wale watoto waweze kuhisi bado mama yetu bado yupo na sisi, hata kama ninakaa na shangazi, mama bado yupo na sisi.
Bado.
Naye yule shangazi pale nyumbani ni mtu ambaye ameweza kujimudu
Ndio.
kuwalea wale watoto kama ni wake. Na kitu kimoja ambacho kinajitokeza katika hii hali ya malezi ni kwamba ulezi lazima tufanye kazi tukiwa tumeshikana mikono.
Ndio.
Wewe usilegeze kamba ya kwako, yule ambaye umeachia watoto asilegeze kamba ya kwake, so mshikane mikono.
No. Ndio.
Kwa hivyo lazima pawe pana uhusiano mwema kati yako na wale ambao unaachia watoto wako.
No.
Nchi za ghaibuni haina matatizo.
Okay. So wewe Rose, unawaambiaje wale ambao wangetamani sana kuja katika nchi ya Gulf kufanya kazi na wako na watoto? So unawapatia advice gani yani, tukiwa tunamalizia, unawapatia advice gani?
Ni vizuri kuja, Lakini zaidi ya yote ni vizuri kujua unawacha watoto wako kwa mikono ya nani. Muhimu sana, kwa sababu kando na kutafuta riziki, utatafuta riziki, utengeneze pesa mingi, urudi nyumbani, ujimudu vizuri, lakini maisha ya watoto wako yamepotelea.
Ndio.
Zaidi ya yote, watoto wako wakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, maana ukishawakabidhi kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloweza kupotea.
Wow. Yeah.
Kisha ukiwaachia yule utakayemwachia kukulindia watoto, muombee na yeye Mwenyezi Mungu pia, ili ile nafsi yake izidi kuwapenda wale watoto, wazidi kukaa katika amani.
Ndio. Ndio.
Hata mtoto akifanya utundu pale nyumbani, akirekebishwa, asione kwamba ni kuchukiwa, aone kwamba bado ni ule upendo wa mama ambao unaendelezwa.
Kwa mama. So asanteni sana wapenzi watazamaji, na natumaini dada Rose ameeleza vya kutosha, na wale ambao tungetamani sana kusafiri kuja, nafikiri mkichukua mawaidha ya dada Rose sote tutafanikiwa. Kwa hivyo mimi nitabaki kuwa ua lako la Afrika, na kabla utoke, tafadhali like, subscribe and share. Kwa heri.